Habari za wakati huu mtazamaji, tuko hapa Boko ambapo tumekuja kumwona ndugu yetu ambaye anaitwa Nadal Aboubacar. Huyu ni kijana ambaye ana mitihani ambayo imemkumba kwenye upande wa miguu yake, na tuliona taarifa yake kupitia kwa msanii wa filamu Esha Buheti. Tukaona kama Bora Media tunaweza kumtembelea, tukaja tukazungumza naye ili kuweza kumleta katika jamii, mkaweza kumtazama na tukajua maradhi haya yamempata lini, imekuwaje mpaka kufikia hapa. Tupo nyumbani kwao Nadal ambaye tumekuja kuzungumza naye, na hapa utamsikiliza mwanzo mpaka mwisho wa mitihani yake na ni kitu gani kikubwa ambacho kimefanya mpaka kuja kwenye jamii ili tuweze kumsaidia. Habari,
Salama. Naitwa Nadal Aboubacar Mwaliego, ni mzaliwa wa Dar es Salaam, nimekulia Dodoma, Uhindini, mtaa wa Uhindini, nimelelewa na babu yangu na bibi yangu mzaa mama mpaka nilipofika darasa la tatu. Mamangu alienda kuwaomba babu yangu na bibi yangu kwamba nataka nimchukue kijana wangu, kwa sababu by that time mama amejifungua, alikuwa anasoma CBE pale, na maisha yalikuwa ni magumu kwa bibi na kwa babu pia alikuwa magumu, so bibi akasema basi mlete nimlee. Kwa hiyo mimi nimekulia sana kwa bibi umamani huku. Yes, kwa hiyo nikachukuliwa na marehemu babangu, basi tukahamia Dar es Salaam, tukawa tunaishi Mikocheni pale. Yeah, mpaka Mungu alipomchukua ya hivyo.
mpaka sasa hivi mko hapa Boko. Pole na mitihani ambayo imekukuta. Tuliona taarifa yako kwa Asia. Tunataka tuanzie hapa ambapo tulipoelezwa kwamba unasumbuliwa na miguu. Historia ilikuwaje mpaka kufikia hatua leo tunakuona miguu yako haiwezi kusimama kama ya mtu mwingine mzima?
Historia ilikuwa hivi, mimi nili drop out chuo CBE kutokana na ukosefu wa ada. Yes, kwa kuwa nikawa tu niko nyumbani, nikamwambia mama, kwa nini sije huko Kariakoo kukusaidia?
Mama anafanya biashara Kariakoo.
Kariakoo, yes, na kama kigoli hivi anauzauza nguo za kike. Nikamwambia nitakuwa nakuja asubuhi, wewe ubaki tu nyumbani upumzike, kwa sababu mamangu mwenyewe umri wake kidogo umesogea, kwa sababu kashafanya sana kazi Kariakoo, karibia miaka 14 yupo Kariakoo anahangaika pale. Yes, kwa hiyo nikawa naenda nafungua nasafisha nini nauza, jioni natoka saa 1 nafika nyumbani saa 4, huku kwetu ni mbali, alafu na madadaa na nini, kwa hiyo ikawa si haba, nikawa namsaidia mama. Sasa hiyo siku ambayo ajali na tukio lilitokea pale Kariakoo, kuna sehemu moja wanapaita kwa Omari. Huwa napenda sana kwenda kunywa supu yao ya samaki. Supu, chapati, tunapiga story. Sasa siku hiyo nilienda watu walikuwa wamejaa sana. Nikakosa nafasi, nikasema sasa hapa mimi nitakaa wapi au niende dukani waniletee chakula. Nikasema ngoja kuna kipando hiki hapa ambacho hicho kipando mwanamke wala mtoto mdogo hawezi kupanda. Unaona eh? Basi baada ya hapo nikasema ngoja nikae hapa juu. Nikaruka tu hivi kwa sababu mimi ni mrefu.
Ni kama ukuta au ni kipando cha namna gani?
Ni umeona ili kochi, yani kama auongeze kama hapa hivi hapa. Nikapanda pale nikanywa chai, nimemaliza kunywa chai roho yangu ilikuwa na sita kabisa kuondoka. Nikasema nipite hii njia moja kwa moja mpaka dukani au niruke hapa niwalipe wa jamaa hela zao alafu niende zangu dukani. Nikasema ngoja nipite. Iye nakanyaga hatua ya kwanza mguu wa kulia. Nikaslide kwa sababu pale chini kuna utelezi wa sabuni wanaoshosha vyombo. Nikaanguka, kanyanyua, maana Kariakoo ananiitaga Osama kwa sababu ya muonekano wangu nini. Osama vipi bwana? Nikamwambia bwana Omari nimeanguka si unaona? Akanifutafuta pale. Da bwana wewe nenda bwana, hata kulipa yenyewe usilipe tu Osama. Basi nikarudi zangu dukani nikawa niko fresh tu.
Baada ya kuanguka pale uliweza kutembea vizuri mpaka kurudi dukani?
Hali yangu ilikuwa okay. Yani hali yangu ilikuwa iko okay. Vile vile yani kama nilivyokuwa mwanzo. Baada ya siku zinavyozidi kusogea, nikawa napata maumivu sana mguu wa kulia. Huu ambao ni slide. Pata maumivu makali sana, yani usiku silali, namsumbua mama nini, mama njoo tulale wote basi unikande unifanyie dua. Mamangu mtu wa kufanya sana dua. Hapa nyumbani kwetu sisi ibada ndo kila kitu, ni kitu cha kwanza. Ehe. Basi napitiwa na usingizi na yeye analala sometimes ananiambia mimi leo siendi Kariakoo bwana, nakaa na wewe. Unauma kweli? Basi nenda hospitali. Nikaenda hospitali, kuna hospitali moja barabarani hapo. Akacheka akasema mbona huna shida yoyote, chukua hizi painkillers tu, akanipa pale. Basi ikafika stage nilitokewa na kama mkusanyiko wa mapele katika paja. Mengi kweli, yani yametokea mengi, anatoa maji, yani da, si alikuwa ananiuma sana. Sasa nikawa naenda Kariakoo. Mama, wewe mbona hufanyi kazi unaenda msikitini kulala? Kwa sababu nilikuwa kuna sehemu cha kusali. Nikamwambia sijisikii poa yani. Naomba tu nipumzike nyumbani. Akaniambia achukua hela hapa nenda hospitali. By that time nilikuwa sina kadi ya bima. Basi nikachomwa sindano, nikapewa madawa, nikawa okay. Ghafla nikapata stroke upande huu wa kulia wote ulipooza.
Kabisa, totally. Namshukuru sana dada mmoja anaitwa, anasema anapendaga nimuite mama. Anasema mimi sina mtoto wa kiume, wewe ndo mtoto wangu wa kwanza wa kiume, wewe ndo kaka yao. Kwa hiyo nikaakawa anakuja hapa kila siku ananifanyia counseling kwa sababu hii hali ni mpya kwangu, ni ngeni. Ananifanyia counseling, ananiambia bwana utapona mwanangu, na kweli alipambana sana nikapona, nikawa natembea. Nikamwambia maza vipi nirudi na nini Kariakoo?
Subiri kidogo Nadal. Hii ni baada ya kwenda hospitali ukawa umetokewa na yale majipu.
Na yes, na kama sijui ni allergy sijui kitu gani hata sikuelewa.
Walikwambia chanzo cha yale madude yalikuwa yamekutokea kwenye paja ni kitu
Hawakuniambia. Alafu mimi nilifanya makosa kuto kuwauliza. Hawakuniambia. Basi
yenyewe ndiyo alipelekea ukawa umepata stroke, yani ukaparalyze huo mguu.
upande wote wa kulia ulipinda yani kabisa, na isingekuwa yule dada mimi nisingepona stroke. Alinipigania sana, alikuwa ananichua, fanyisha mazoezi, anakuwa mkali, unajua usipokuwa mkali mgonjwa hawezi kupona. Basi nikaambia mama bwana da, acha mimi nipumzike, siko vizuri. Akaambia wewe pumzika tu, haina shida. Basi yote miwili sasa ikaanza kuuma, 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 kuuma. Nikawa sasa asubuhi mama ananiamsha alfajiri, twende tukatembee. By that time, sorry nimeruka kidogo, kipindi nipo Kariakoo nilikuwa nikivaa ndara upande wa huu wa kulia. Ndara inaiacha nyuma na afu si feel kama kuna ndara. Kwa hiyo nikawa ndara nashika mkononi. Sometimes natembea Kariakoo peku yani. Ninabeba mizigo huko naipeka pale dukani na wafungia wateja nini na sometimes kwa hiyo nikawa most of the time navaa raba. Sababu raba sina tight. Basi nikaambia mama mimi nabaki bwana. Naumwa sana miguu. Basi yule Dr. Susan yule mazoezi tiba akasema huyu akafanyiwa MRI. MRI wapi? Mtu mmoja akasuggest kwamba mkienda Muhimbili foleni kubwa, aende Mloganzila. Mloganzila huyo atapewa first class kwa sababu yupo kwenye wheelchair. Kweli tukapanga, tukapangiwa siku ya arrangement, tukaomba sana misaada kwa sababu nadhani mnajua kwamba kile kipimo ni gharama, na sio Watanzania hali yetu si ni ya kimaskini sana. Ku afford kile kipimo sio utani. Kwa sababu MRI yangu ya kwanza nilifanyiwa nyuma hapa mgongo kushuka chini mpaka miguu. Results zikatoka baada ya siku 3 nakumbuka. Wakasema hawajaona kitu chochote. Basi turudie tena hapa hapa mpaka kwenye brain. Sasa sisi tukasema na mama, kama kwenye brain kuna matatizo huyu angekuwa chizi, mbona mzima? Na before that tulienda Tumbi kule kwa sababu huwezi kutibiwa pale Mloganzila mpaka upate referral kutoka Tumbi. Daktari wa Tumbi akasema mwanamke mmoja huyu afanyiwe x-ray tuone kama kuna shida. X-ray yangu itoka iko perfect kabisa. Yaani haina shida yoyote. Basi tukaenda pale tukafanya hiyo MRI ya pili, hamna kitu. Madokta akasema ondokeni tutawaita. Waliweka kikao, walikesha sana pale hospitali kwa sababu tulivyorudi mara ya pili akasema tumekaa hapa. Alikaa dokta mmoja anaitwa Jafet Ngergeza, alikaa pamoja na mwindi mmoja anaitwa Alvin na wengine. Akasema bwana, ugonjwa wako si unatuchanganya, like hatujui tuanzie wapi, tunakutibia vipi. Sasa wewe hapa subiri tutakupa majibu. Tukaongea na dokta mwingine tena anaitwa Mnacho kutoka Muhimbili, akasema wewe fanya physiotherapy. Yes, nikaanza kufanya physiotherapy hapa hospitali moja iko hapa hapa nyuma kwetu, na mimi maeneo ya Tegeta hapo, inaitwa Rabininsia. Walipambana sana na mimi, lakini wapi, no results hatujaona. Lakini hapa katikati juzi dokta wangu ananifanyia anaitwa Ephraim akasema naona mabadiliko, I see changes. Kwa hiyo endelea kufanya mazoezi. Sasa hivi nimestop kufanya mazoezi kutokana na kukosa hela ya physio kwa sababu mimi nina bima. Bima yangu ni ya Timiza, nililipiwa na anti yangu. Timiza natibiwa magonjwa mengine ya gharama tu, lakini mazoezi ni 30,000. Bajaji kwa siku, na nimeambiwa nifanye haya mazoezi kwa miezi 8 ndio tutaona progress au less than that yani. Basi nikasema hivi, basi mimi nataka nimwandikie barua mwenye hospitali Dr. Lema haya malalamiko, na pia watu wa NIDA wa bima serikali waiangalie hili swala. Sisi wa Tanzania ni maskini na wengi huwa tunakufa tu mahospitali kwa sababu ya kukosa pesa, tunateseka. Yani maskini ndio anayeteseka sana, kwa sababu kwanza hawezi kuafford dawa, hawezi kuafford tiba wala nini. Yes.
Yeah, like umetujuza kwamba ulivyoenda wakakufanyia vipimo wakakwambia urudi, halafu mwisho wa siku walikaa kama jopo la madaktari wakifikiria. Baada ya pale walikuja kukwambia ni kitu gani ambacho sasa kimekutwa katika vile vipimo mpaka kupelekea wewe leo miguu yako imefikia hapa.
Hakuna walichokiona, hakuna kabisa walichokiona wale madaktari, na wamefanya kazi kubwa sana, kwa sababu mi nahisi ni mtu wa tatu au wanne katika ile hospitali kutoa matokeo kama hayo.
Yaani hakuna kinachoonekana lakini mgonjwa anakuwa anaumwa kabisa.
Ndio. Na baada ya hapo mama alihangaika sana, aliwapata nilisaidiwa na babake rafiki yangu mmoja ambaye niko naye Kariakoo, anaitwa Mzee Sheha Sheha. Alisema nenda kwa Wakorea wako kwa Msuguri. Wale wa Korea huwa hawatumii vifaa kukupima. Wanakushikashika tu wanajua tatizo liko wapi. Kweli walinishika kwenye spinal cord wakasema wewe umepata stroke ya spinal cord. Kwa hiyo inabidi uchomwe sindano nyingi sana ndio utakaa sawa, na tunamwachia Mungu. Basi nikaenda kama raundi 3 hivi kutokana kwa sababu sindano moja 75,000. Ni gharama, it's very expensive. Na hawatumii bima, hawanaga bima. Basi nikaacha kwenda na
Kipindi unachoma zilikuwa zinakusaidia?
yes.
Uliona mabadiliko
Yes, hata ganzi nilikuwa sina. Ganzi walijitahidi sana kuitoa kuwaka moto. Kama hapa sasa hivi nina ganzi moja kubwa sana inanitesa. Yes.
na miguu inawaka moto.
Inawaka moto sana usiku. Mimi na wiki 3 sijalala. Mimi nikilala masaa mawili matatu, asante. Yeah. Yeah, asante.
Wao madaktari wakasema kwamba hawajaona kitu, lakini ukimwangalia Nadari sasa hivi miguu yake ni kama inabidi awekewe kitu ili kuweza kumfanya, yani iegemezwe. Kama hapa mimi nimeegemeza mguu wangu ili yeye aweze kukaa, lakini sasa hapa tunakuwa tunashindwa kuelewa. Mpaka kufikia hapa umekuwa ukifanyishwa mazoezi na ndio msaada mkubwa ambao unahitaji kwa ajili ya kulipia yale mazoezi. Umesema kwa siku ni kiasi gani?
Kwa siku yale mazoezi ni 30, bajaji 3,000 kwenda 3,000 kurudi, maana yake 6,000. So total inakuwa 36,000.
Na umeambiwa utafanyiwa mazoezi kwa muda gani?
Miezi 8.
Ni kila siku ndani ya miezi 8. John yuko vizuri kwenye upande wa hesabu, utatupigia hesabu ili tujue ni kiasi gani labda. Mbali na miguu umekuwa ukitueleza kwamba ulikuwa ukisoma na masomo uliyasitisha baada ya kukosa msaada. Hakuna ndugu wengine ambao wamekuja kumshika mama mkono ili kuweza kukusaidia na haya matibabu?
Ndugu zangu nawashukuru, marafiki wa mamangu nawashukuru, wamejitoa kweli. Lakini wanatoa mpaka wanachoka. Najua wanachoka kwa sababu wao wenyewe wana majukumu yao. Wao wenyewe wana familia zao ambazo matatizo wanayopitia wanajua wao ni siri yao. Lakini mimi nawashukuru, wamejitoa kwa kiasi kikubwa ndio.
Kwa kukuangalia natamani nifahamu kidogo pia umri wako, una umri gani?
Na miaka 25, tarehe 24 mwezi wa 9 ndo natimiza 26.
Ai, kumbe Nadari ana mwili kiukweli. Ukimtazama unaweza ukasema ni pande la baba, lakini
Unajua sisi kabila letu Wanyakyusa, si ndo tulikuwa tunaongoza kuchukuliwa watumwa.
kumbe ni ndugu yake na kamera, na videographer wangu, ndugu yake na John.
Twambombo au tununu. Ndio.
Yeah. Nadal, mbali tu na kusoma, kwa sababu kuna watu wanasoma ila wanakuwa na familia tayari, wamesha kuingia katika mahusiano, wana mke na watoto. Una familia hivyo mbali na familia yako upande wa mama ulionao?
Hapana, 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 lakini mimi huwa napenda sana watoto na watoto wengi wana mapenzi sana na mimi, wananiitaga baba, baba, baba. Yeah, napenda sana watoto. Yes, sina familia na niko mimi kama mimi.
Kubwa zaidi ambalo Nadari analitaka kwa watazamaji ambao mnatazama wa Tanzania na hata wasiokuwa wa Tanzania ni msaada wa kuweza kulipia yale mazoezi yake ambayo kila siku ametujuza anatumia shilingi 36,000. Yaani 30,000 ni kwa ajili ya kulipia kufanyiwa mazoezi, lakini pia 3,000 ya bajaji kwenda na kurudi. Na kwa kile ambacho ametueleza kwamba ni 36,000 kwa siku, kwa hiyo ni kama kwa hiyo miezi 8 aliyotujuza ni 8,640,000. Unaweza kututajia nambari ya simu ambayo watu watakuwa wanatuma michango?
Namba ya simu ni ya mamangu mzazi, ni Tigo Pesa 0655 33 6098, 0655 33 6098.
Na hiyo nyingine pia unaweza kutajia.
Okay, na nyingine ni Airtel Money 0787 08, 0787 08 58 98, 0787 08 58 98.
Jina litakuja nani?
Jina yoyote mawili hizi namba inatokea Sabah Elhabshy, ni line yake mwenye mama yangu.
Hiyo ndio nambari ya simu ya kuweza kumtumia Nadali mchango kwa yoyote, kwa kile ambacho utajaliwa. Tumeambiwa kwamba kutoa ni moyo si utajiri. Tumsaidie kijana mwenzetu, kwa wengine ni kama mtoto wako, kaka yako, kwa maradhi aliyompata. Nadhani tutakuwa tumeona hapa miguu yake kiukweli haiwezi kusimama kama miguu yangu au miguu yako ambayo unatutazama. Na amefahamishwa kwamba gharama ya matibabu ya mazoezi ili kuweza kuweka miguu yake sawa ni shilingi 30,000 kila siku ndani ya miezi 8. Halafu pia kuna gharama ya bajaji kumpeleka hospitali na kumrudisha nyumbani ambayo ni 6,000, 3,000 kwenda 3,000 kurudi. Tuweze kumsaidia ndugu yetu ili aweze kusimama kama zamani na aweze kutimiza ndoto zake. Kila mmoja huwa ana ndoto. Ndoto yako kubwa Nadali, ulikuwa unatamani baada ya kusoma ufanye kitu gani au uwe mtu gani?
Mimi napenda sana kufungua charities hizi. Yes, independent charity. Mimi napenda sana kusaidia watu. Sana sana wanaonijua wananifahamu mimi. Yaani kusaidia maskini, kulisha maskini Kariakoo kule ni kitu changu ambacho napenda, najivunia. Na nikupe story moja ambayo itakuhuzunisha na Watanzania wote waweze kusikia. Siku tulichelewa sana kutoka dukani na mama around kama saa 5 hivi. Madada alikuwa shida sana, tumekaa katika benchi tuko kama watu 40 tunasubiri gari. Nikamwambia mama hapa tunafanyaje? Mama akasema tutembee Kawe. Nikamwambia subiri. Ngoja mimi nipigie cousin yangu, brother yangu mmoja aitwa Suleiman. Cousin wapi? Akasema niko balozi wa Marekani, mko wapi? Nikamwambia nipo na auntie yako hapa, tunasubiri daladala. Akasema mimi nakuja kuwachukua. Nikamwambia poa, basi utanikuta hapa Shell ya Total pale kwenye barabara mwendo kasi. Una ehe. Basi wa nimefika. Sasa wakati tunaenda, unajua watu wamefunga mafremu yao. Ni usiku sana ule. Kuna kijana mmoja alikuwa anatandika maboksi yake, anataka kulala. Basi alituangalia yule kijana. Mama akasema mbona huyu kijana mzuri hivi maskini afu anaomba amevaa nguo imechanika chanika na kipensi afu baridi yuko peku. Nikamwambia da, ndo maisha mama. Basi tumefika kwenye gari nafungua mlango. Nikamwambia mama mimi sikubali, mimi naenda kumteka yule. Mama akaanza kupiga kelele, wewe unamteka? Navuka barabara naangalia magari, nikamwambia vipi umekula? Akasema sija. Nikaangalia hamna mama ntilie. Nikamvulia nguo zangu zote, nikamvalisha, nikachukua yale maboksi, nikamfunika, nikamwambia kesho nikukute hapa. Nitakuwa kila siku mida kama hii nakuja na kuletea chakula unakula. Na nikutafutie na viatu. Nikaondoka, mama hakuamini. Nimerudi nyumbani na vesti yangu na boxer yangu mpaka nyumbani na peku chini.